Ndio.
Eh.
Hivi utafanya nini kama
Mm.
Utafanya nini?
ukigundua mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ni ndugu yako?
Mm. Eh. Utafanyaje?
Eh,
Sasa si inategemea na ndugu wenyewe.
Yaani undugu wa karibu, undugu, yani kiujumla ni ndugu yako.
Eh.
Yaani wewe jumlisha toa, lakini kiujumla ni ndugu yako.
Mmejikuta tu from yani mmejikuta.
Tumetokezea huko.
Eh?
Umejikuta umetokezea kule.
Unafanyaje Ima?
Tuanzie kwako. Yes.
Sasa hiyo kwenye undugu, yani mpaka mfia kwenye undugu.
Eh. Okay.
Kwa sababu yani sawa ni kitu ambacho ni ngumu kumeza, lakini
Mm. Alafu unakuta mna miaka 6, alafu mna mtoto.
Na alafu mnapendana hata kama mna mtoto, lakini
mnapendana.
Au ghafla.
bondi, yani mnapendana balaa.
hatuna mtoto.
Ah?
Alafu hatuna mtoto.
Ah, hamna.
Tunaachana.
Mnaachana. What if ikuta mna mtoto?
Ni kabisa.
Eh?
What if ikakuta
Yani kama hatuna mtoto.
Ikitokea mna mtoto.
ikiwa
Sasa hiyo nafikiri kuna mambo ambayo yatazungumzwa. Lakini kama ni mtoto
Mhm.
mpaka unashindwa kuzungumza kwa sababu ni kitu ambacho hujawahi kuki-experience, unasema hivyo, si ndio?
Watu watambulishane manyumbani mapema kabla ya kuendelea process nyingine.
Nafikiri hiyo ambayo umesema
Utakuta una
Sema
Hiyo ndo muhimu.
nani na dada yako.
shida sio kutambulisha.
hiyo,
Shida sio hicho.
Ni kutambuana ndugu, kama
Ni kutambuana Ima, yaani
yani Ima
mkitambuana, wewe kwa mfano hapo ulipo.
unampeleka nyumbani wajulikane.
Kama mtu simuamini amini kiasi hicho, haraka haraka siwezi nikanani.
Ah.
Kwa hiyo inawezekana nikachukua mpaka kuja kutambulisha serious ipo hivi na hivi.
Sasa hiyo
Inaweza ikachukua muda mrefu sana.
Sasa huo muda mrefu ni sawa, kutambulisha sio kitu rahisi, lazima itachukua muda. Lakini ndo kwenye kuchukua muda umeshafanya mambo yote ambayo alitakiwa hata kufanya kwenye uchumba, wewe umeyafanya, alafu baadaye ndo unakuja kujua huyu kumbe ni mtoto wa nanilia yangu.
Ni ndugu yako.
Au wewe utaweza kumtambulisha haraka?
Ah, sikiliza basi, kama huwezi kumtambulisha, mambo mengine uyasubirishe.
Yaani uwe na subira, kama huwezi kumtambulisha,
Uwe na subra. Kama huwezi kumtambulisha,
yasubiriwe.
vumilia na vile vitu vingine.
subiri.
Kati ya vitu ambavyo natakiwa usubiri Ima.
Shida sio hivyo.
Ima, sikia basi.
Eh,
Shida sio hivyo.
Ima.
Shida ni mazoea.
Sawa.
Wewe una
mazoea
Yaani tatizo ni mazoea.
mazoea ya kufanya nini?
ndo yanayoponza sasa. Ndio maana tunasema kama unaona hauwezi kumtambulisha kwa haraka, maana kuna watu wanasema mimi mpaka nikupeleke nyumbani kwetu inabidi kwanza nichunguze tabia zako, tuwe
Ima, nimesha kuchunguza tabia zako zote yani.
Ehe, ni sawa.
tumeendana, ni sawa.
Ni sawa kabisa.
Sasa lakini wakati unamchunguza pia inabidi na wewe ujiwekee ule ulinzi, usifanye vile vitu ambavyo mwisho wa siku wewe mwenyewe nafsi itaanza kujutia, kwa nini nilifanya ni ndugu yangu.
Alafu miaka 5.
Yaani kama hutaki kumtambulisha na huwezi, lazima umchunguze tabia.
Kumchunguza tukatai.
Wakati unamchunguza, usiyafanye mambo ambayo hayaruhusiwi kwenye uchumba, ili basi usije ukaangukia pua.
Mambo kama yapi?
Yako mambo mengi Deo.
Mambo kama yapi?
Ina maana wanaosikia.
Deo. Deo, unataka tuongee mambo hayo?
Deo uelewi?
Unafunguka, yani unazungumza, ni mambo mengi tu, yapo mengi. Kama yapi? Mimi nafikiri la kwanza kabisa. La kwanza kabisa ambalo huwezi kukurupuka ni kupata mtoto naye.
Sawa.
Hiyo huwa inatokeaga kabisa.
Lakini huyo mtoto ni matokeo ya kitu.
Yaani
Ndio hiyo hapo,
Yaani
process before mtoto.
bado mko kwenye mahusiano.
sawa.
Ndio maana nikasema inaweza ikatokea umeshagundua yule ni ndugu yako, si ndio? Lakini hamjafanya chochote kile, lakini mmependana kweli kweli.
Yeah.
Umeshagundua ni ndugu yako na hakuna chochote kile ambacho umeshafanya.
Kilitokea ya.
Mnaachana ili kufanyeje?
Mnaachana kweli.
Kuendeleza undugu.
Ni kweli kabisa.
Yes, lakini inakuwa ni ngumu hiyo.
Inabidi ukubali.
Ima, ukijikuta wewe ni nduguyo
Umetokezea huko.
Mimi
Ni ngumu kumeza, lakini
unacheka.
sema hiyo ni tunaitaga ni dilema.
kanji ya panda.
Hiyo ni dilema kwa sababu kwanza ina kichwa changu nakijua mwenyewe. Kwanza ni ndugu yenyewe. Unajua kuna ile unaambiwaga ndugu, waambiwa bibi yake, anti, si nani nani yule kule si, yani ukijaribu kufuatilia ni mzizi mrefu kinoma.
Lakini
Sema
Achana na mzizi mrefu. Yaani wewe gundua tu ni ndugu
ni ndugu yako.
yani
yako. Yaani kiuhalisia ni ndugu yako.
Ima, unafanyeje hapo?
mfano ikitokea labda ni dada yangu bila kujua, dada.
Unajua dada sio lazima uzaliwe naye. Kwa hiyo hii ya dada ujue ni dada, inawezekana mtoto sijui wa nani, lakini ni dada
Ila yani
Washangazi, sema
so washangazi.
yako.
washangazi.
Yule ni binamu.
Yes.
Na yule ni binamu.
Yule ni binamu. Achana na binamu.
Binamu hivyo wanasema binamu ndo haina madhara eh?
Mimi sijasema.
Sijui.
Ai, ai, ai,